Beautiful people, karibu kwenye E-News ya EastAfricaTV, tinga namba moja kwa vijana. Sasa ile time yetu ya kupata stori zote za kiburudani si ndio hii hapa. Alafu sisi tuko hapa Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 jioni. Umemiss chochote cha kiburudani basi unakipata hapa, kwa sababu sisi tuko na package yote, iko full package kabisa kwa ajili ya kukuletea wewe ambaye unataka kuzifahamu stori zote za kiburudani, na sehemu pekee ambayo utaipata ni kupitia E-News ya EastAfricaTV. Asante sana kwao ya sasa hivi wanakuambia kila hatua mix. Umekwama kufanikisha jambo lako, basi tunakupatia mkopo wa bustisha. Jambo lako la msingi kabisa ambalo itabidi ulikamilishe, sisi tunakupatia ni Vushe Plus. Utawekaje akiba zako ili ukamilishe mambo yako makubwa makubwa? Kama ni shughuli kubwa, kama ni ujenzi, kama sijui ni kujenga, amini kununua mandinga na vitu kama hivyo hapo, basi sisi kama Ayas tunakupatia kibubu, unaweka zako mkwanja pale kidogo kidogo, mwisho siku unatoa unakamilisha jambo lako kubwa kubwa, au vibane. Lakini vipi kuhusiana na malipo? Yes, kwa isiyo tabu. Kwani utembe na kibunda, mifuko itune tune, sijui vipochi uibio na vitu kama hivyo hapo. Unalipa zako kwa simu tu chap kwa haraka, mambo yanakuwa hivi. Sasa ili uenjoy, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama leli, then endeleza kufanya miamala yako fresh ikamilishe, ama pakua application ya Mixx Super App, alafu fanya miamala yako fresh, utanishukuru baadaye. Sisi tunakuambia kila hatua Mix, make sure unakaa na sisi kwa sababu utatushukuru baadaye, au vibana? Hasa leo kwenye E-News tuko na story nyingi sana. Ushai kuhofia kuyaweka mahusiano yako hadharani kisa kuna mambo fulani fulani yatatokea? Feruzi ana story hiyo, unajua.
Bwana, si unajua starehe zimeweka matatani.
Kaa hapo tutakupatia. Halafu sasa hivi mimi nawaza ni rafiki yangu gani ambaye nikikaa naye atanipa nusu ya mali yake kwa upendo tu. Yaani anakaa anambia sasa sikiza Februari hii nusu ya mali yangu chukua. Inawezekana. Sasa kwa E-News tunaye Asma. Kawezaje? Licha kwamba katoa hiyo nusu ya kitu ambacho amekipata kama ushindi, lakini pia kanunua ndinga. Najua mtakuwa mmeona. Sasa story hiyo pia tuko nayo. Waliosema elimu haina mwisho pia Bahati kutokea Kenya kathibitisha, ujue. Karudi chuo, uwezi amini, licha kwamba anamkwanja, anamiliki makampuni yake kibao, karudi chuo. Sasa naenda kusomea nini? Kaa hapo. Beyonce kafikisha miaka yake 44, lakini ukimwona mtoto mlito 6, sio wenzetu wanafanyaje? Kwenye E-News tuko na full package ya story kuhusiana na birthday ya Beyonce, lakini pia hizo nyingine zote. So make sure unakaa hapo. Mimi narudi sasa hivi kukuletea full package ya story za kiburudani kupitia E-News ya EastAfricaTV, tinga namba moja kwa vijana. Mimi naitwa February Omari. Nilikuuliza mwanzoni kabisa kama ushawahi kuhofia kuweka mahusiano yako hadharani kisa kutatokea vitu fulani fulani. Sisi kwenye E-News ya EastAfricaTV tumekuletea story kutokea kwa Ferooz. Ferooz bwana anakuambia mpaka sasa hivi anahofia kuweka mahusiano yake hadharani kwa sababu ashawahi kuyaweka yakamletea fujo fujo fulani hivi upande wa kiuchumi, lakini pia maisha yake ya muziki. And that's why mpaka sasa hivi nikikuuliza unamjua girlfriend ama mke wa Ferooz, sidhani kama utakuwa unamjua. Hasa kitu gani hasa ambacho kilipelekea anahofia kuweka mahusiano yake hadharani? Huyu hapa tunaweza tukachukua somo hapo kupitia yeye, kwa nini na sisi wengine hatuweki? So Ferooz huyu hapa E-News ya EastAfricaTV anatusanua.
Bwana, si unajua starehe zimeweka matatani. Mimi bwana, naweza kusema ni mara nyingi sana nasema hapa nyuma kwenye interview East Africa nimeongea hivyo hivyo kwamba mimi nina vitu vyangu vitatu ambavyo nakuwa vipo secret. Yani nina vitu vitatu ambavyo vipo secret. Hata wewe nakupa. Uwe na vitu hivyo, vitu vitatu vitakuwa vinatakiwa viwe secret katika maisha yako. Ya kwanza nimesema nazungumzia ni swala zima la financial. Mimi nazungumzia mambo yangu ya financial nakuwa siwezi kuyaweka open. Na hata wewe usipende kuweka open mambo yako ya financial. Umeona? Kingine swala la relationship. Relationship mimi huwa pia sipendi kuiweka open. Ndio maana unaona mara nyingi watu hawajui mimi relationship yangu iko vipi. Umeona? Na swala la tatu ni goals. Malengo yangu. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo mimi nakuwa mara nyingi nikiuliza unaweza kuona vikwepa kwepa, lakini nakuwa ni vipo kwenye secret.
Au ilikuletea shida kipindi ambacho ulifanya wimbo ambao unahusiana na mambo ya ukimwi, ikawa kubwa sana, wakasema umeimba maisha yako?
Ndio hivyo, sometimes watu wanafikiri, lakini uzuri mimi ninaye baby mama, lakini baby mama wangu mimi ninachokubali kwamba ni muelewa sana, anaelewa hivyo vitu vyote. Kwa hiyo sometimes atakutana kwenye mitandao anakutana na vitu kibao, lakini ile hapana, hapana, sio mtu maarufu
Ni mtu maarufu kabisa.
kabisa, sio mtu maarufu.
Kwa sababu tumeona unaficha sana mambo yako, ndio maana tukaona tujue hilo pia. Lakini unazungumzia sasa hivi kizazi cha sasa hivi cha Bongo Flava ambacho kinafanya muziki sasa hivi, tunaona kuna kina Marioo, kuna kina Jay Melody wamekuja hapa sasa hivi wanafanya muziki. Unaozungumzaje muziki wanaofanya sasa hizi hawa vijana na muziki ambao walikuwa mnafanya nyewe?
Mziki wanaofanya ni mzuri, mi sijaupinga na siukatai, na wanafanya mziki mzuri. Kama navyosema, miziki yao wanapiga miziki ambayo inapendwa, inaenda viral, inaingizia pesa, umeona, miziki ya kibiashara. Lakini naona kama wakati mwingine ni kama wamebase sana kwenye biashara. Wamebase kama sana kwenye biashara, lakini mziki kama mziki ni mzuri, ila sasa wajaribu kuwa wabunifu zaidi, umeona, na wajaribu kujipa muda wa kutafakari katika kuandika miziki. Wasifocus sana kwenye biashara, kwa sababu ndio maana unakuta sababu nyimbo nyingi za sasa hivi haziishi, umeona, hazikai. Watu wanauliza mbona nyimbo zenu nyinyi bado zipo zina nini, mbona tangu zamani zipo? Kwa sababu tulikuwa tunapata muda wa kutafakari nyimbo zile, producer mwenyewe akiingia anatengeneza beats, anaibadilisha, anafanya mixing. Muziki wa maproducer sasa hivi hawafanyi mixing, hamna mastering, hamna nini, umeona bwana. Kwa hiyo unakuta ndio maana mwisho wa siku unakuta ni muziki fulani tu wa kujifurahisha wenyewe, wa kufly club, lakini kuna vitu bado tunakuwa. Ndio maana juzi P-Funk akasema bwana, sasa hivi hakuna producer, sasa hivi kuna mabeat maker tu. Kwa hiyo mwisho wa siku P-Funk,
Master J yule. Ni P-Funk au Master J?
Master J, yeah.
Master J yule.
Kwa hiyo sasa hivi hata P-Funk ananiambia kuna mabeat maker, sasa hivi ni kuna beat maker. Umeona, ni mabeat maker tu. Yaani kumpata producer ambaye labda anaweza kukuproducia nyimbo yako, hata mtu akisikiliza nje ya nchi labda kimataifa, au mtu ambaye amesomea music engineering anaona kabisa okay, hapa kwani kuna kitu kimefanyika. Lakini sasa hivi mziki unaopigwa kwanza, unaweza kusema unaweza, yani industry nzima unaweza kumlaumu msanii, lakini vile vile unaweza kumlaumu na producer, umeona, kwa sababu producer ndo anatengeneza beat, unakuta naye ana copy na paste. Msanii ndo kama hivyo, naye atumii muda kufikiria kuandika, andika kitu cha vipi, unakuta yani ile melody ka copy, kila kitu ka copy, muziki amerekodi, biashara ipo fresh.
Yes, kama kuna shule utakuwa umechukua kupitia yeye, basi ichukue, kaa nayo, nayo usimweke wa kwako hadharani ukofia ama tatizo kama hayo. Sasa mara baada ya Jose Chameleone kutangaza kuwa anaendelea vizuri, miongoni mwa wasanii ambao walipata nafasi ya kuwa naye karibu, tukaona mpaka wameenda nchini kwao, wamefanya kurekodi na show fulani fulani, picha zilitembea sana zile, ni Ferooz. Sasa ilikuwaje wakawa karibu kiasi kile na kufanikiwa mpaka kutengeneza? Nafikiri ule ulikuwa ni wimbo, kwa sababu kuna picha zilikuwa zinazagaa kwenye mitandao, tena ulikuwa umependeza sana. Ni kwa vipi ukaribu wake ulipatikana kati yake na Jose Chameleone? Ferooz anafunguka kupitia E News East Africa TV.
Ya Chameleone kuna mangoma kwanza tulishafanya, umeona kuna ngoma kadhaa ambazo zipo kwa Hunter kwanza zipo, na vile vile tuna plan tena kuendeleza project hivi karibuni tena, na Mungu akipenda inshallah tutaweza tukaenda UG Uganda tena kukutana na Chameleone kwenda kuendelea kufanya tena na project zingine. Kuna project zingine ambazo tunatakiwa tuendeleze kuzifanya. Kwa hiyo nawasiliana na Chameleone, tupo kwenye process, na tunachotaka kufanya sisi, mimi na Chameleone, kikubwa tunachotaka kukifanya ni kufanya East African Revolution. Umeona? Sisi tunafanya movement ya East African, yani Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Congo, kote kule unaona wanaielewa East Africa, umeona. Kwa sasa sisi ni wasanii wakubwa. Chameleone ni mkubwa sana Uganda, mimi ni mkubwa Tanzania.
Kupitia Planet Bongo East Africa Radio tulipiga story na Tundaman, na moja kati ya story ambayo ilibidi tumuulize ni mara baada ya back in the days watu kusema alikuja kwenye industry ya music Tanzania kuchukua nafasi ya Ferooz mara baada ya kuona Ferooz anaregarega na nini. Tukabidi tumuulize hilo swala, like wakati unapata hizo taarifa wewe umechukua nafasi ya Ferooz, ulikuwa unazipokeaje na kweli ulichukua nafasi ya Ferooz? Tundaman pia alifunguka kupitia PB ya East Africa Radio kwenye E News sasa hivi anatuelezea.
Kwa muda ule ilibidi nizipokee tu, kwa sababu huwezi kusema mara mimi sikuchukua nafasi yake. Na kati na kweli sasa hivi ngoma za kulalamika unaimba wewe, haimbi tena huyu. Kwa hiyo kusema umechukua nafasi hawako wrong, wako sawa, kwa sababu ukitaka nyimbo za kulalamika unampata kwenye kwa tu.
Ndio.
Kwa Ferooz tena wampate. Kwa mtu akisema umechukua nafasi, ni kwa siwezi kumhukumu kwa sababu yuko sawa kwa asilimia kadhaa.
Alright.
Yes.
Nini kilipelekea sasa tukakosa verse yake kwenye Nipe Report?
Yeah, ni Abdu Bonge marehemu.
Verse ya Ferooz. Yeah, This is E News ya East Africa TV. Tuna jump mpaka kwenye story, big story namba 2. Of course, kama ulikuwa unachukulia poa masuala ya comedy Tanzania ama ulikuwa unachukulia poa masuala ya uchekeshaji Tanzania, tena ule ucheshi wima, basi kuanzia sasa hivi naomba acha, kwa sababu uchekeshaji unalipa washikaji zangu. Kama nyumbani kwako kuna mtoto ambaye unahisi ana hicho kipaji, ama jirani ama ndugu yako unahisi ana hicho kipaji, basi make sure unamshauri akae nacho very very serious, kwa sababu tunaona vile ambavyo kinawalipa wenzetu ambao wanafanya. Sisi tunaelewana. Kama utakuwa umepita pita kwenye mitandao ya kijamii huko, utakuwa umekutana na story kubwa kabisa ambayo inamuhusu Asma Jamida ama Asma Majid, mchekeshaji. Big shout out kwa Koi, wengi tumemjua kupitia yeye. Amejizawadia gari. Alafu sio gari tu, gari ambayo ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20. Nipita pita kuna sehemu nilikuwa kama milioni 28 hivi. Imagine uchekeshaji tu nampa mtu gari la gharama za kiasi hicho, sio kitu kidogo. So kama ulikuwa unachukulia poa, acha kusema kweli, kwa sababu unaona vile ambavyo unalipa. Wanajenga sasa hivi kina Eliudi wameoa tena harusi kubwa tu, ni uchekeshaji wa wanangu. So Asma kajizawadia gari na sisi tukaona kama E-News tumpe tu pongezi, kwa sababu it's an inspirational story kusema kweli. Na ni moja kati ya kazi ambazo kuna baadhi ya watu wanazichukulia poa poa, like kazi gani na nini. Sasa ona wenzako wanajizawadia mpaka magari, sisi tunaelewana. Na mbali na hilo, kama ulikuwa hujui, Asma alishinda tuzo ya uchekeshaji, sawa, bora wa kike. Alishinda zake tuzo akapewa zake kama milioni 20 hivi. Sasa imagine kwenye ile milioni 20 ambayo Asma aliipata, ana rafiki yake anaitwa Esther Malwisi ama maarufu kama Mama Chanja, akachukua zake nusu ya ile milioni 20 akampatia shoga yake, shosti yake, like shosti, sikiliza, najua na vipengele vyangu nilikuwa nivikamilisha, lakini wewe pia una vya kwako. Sasa siwezi nikakuacha hivi hivi, chukua kwanza milioni 10, weka vipengele vyako fresh. Una huyo rafiki wa hivyo ambaye ukikaa hivi anakuambia sikiza, nina 10,000 chukua 5,000, au na milioni 20 chukua milioni 10. Mimi mwenyewe niko nawaza hapa kama nine, kama yupo ajitokeze. Sasa vitu kama hivyo tunavipenda kuviona kwenye jamii, upendo kama huo tunatamani kuona, hasa kwenye industry ambayo wengi wetu tunasema kwamba imejaa unafiki na vitu kama hivyo hapo, watu huwa hawapendani. Lakini Asma na Mama Chanja tumeona vile ambavyo wanapendana. Lakini story hii pia ninakumbuka nilipata kwa Nandy na Lulu Diva. Unaambiwa ile mtaalam aliandika Nandy, lakini akaona hii haiwezi kunifaa, hii inamfaa Lulu Diva, akampatia. Vitu kama hivyo tunatamani kuona vikiwa vinajirudia sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinatengeneza upendo, lakini pia amani, vipaji vyetu kukua, biashara ya sanaa yetu pia kukua. So napenda kuzipata kama hizi nyingi. Sema swali langu liko pale pale, una kwako anaweza kukupatia nusu ya mali yake kupitia E-News. Dondosha comment yako kupitia East Africa TV. Tutakuja kupita nayo kwenye E-News nyingine au vipi bana? Stay there, you are. Mimi naitwa February Omari na E-News East Africa TV. Endelea kukaa hapo mpaka time za baadaye.
Ngoja, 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 tuanze tu. Surprise!
Troni kwa Troni kaambia gari inakuja mwezi wa 10. Sisi machanja ya.
Kwa mtalala sasa kweli?
Usilie mwaya.
Jamani, hii hapa ni Outlander 2016. Bei yake inanishtua sana. Asema hiyo umetoa wapi na tunafanya kazi pamoja?
Katika watu ambao hawataki kuniuliza kuhusu hela limetoa wapi ni wewe. Unakumbuka mwanzo nilisusa hii gari. Nikamwambia Troni nirudishie hela yangu, lakini Troni akaniambia haiwezekani. Na mtu aliyekuwa ananipa pia imani ni Troni. Ananiambia 200,000 300,000 wewe leta. Oi. Alhamdulillah, hatimaye kama kweli nimeweza kufanya hiki, sidhani kama kuna vitu vingine vitanishinda. Mwenyezi Mungu anitie wepesi. Wewe ni shahidi, hela yangu ya tuzo ile milioni 20 ambayo nilipewa itakiwa niweke kwa Troni akaniletee gari, lakini sikuweza kununua gari kwa sababu nilipopata milioni 20 ilibidi nigawane mimi na Esther.
Nakumbuka Macha alichukua milioni 10.
Milioni 10 na mimi milioni 10 kwa sababu naye alikuwa na vipengele vyake. Mimi siwezi kumaliza vipengele vyangu alafu rafiki yangu bado ana vipengele vyake. Tumeenda kwenye matangazo, wewe ni shahidi. Hela nayoipata kile hela napeleka kwenye gari, hela yangu nilipopeleka kwa Troni nilitaka nirudishie hela yangu nifanye vitu vingine ikiwemo hata kodi, lakini Troni alinikataza akaniambia sikupi pesa. Kwa hiyo nilikuwa nishasema bana litakuja.
Na limekuja.
Limekuja.
Amina. Atalia jamani, mtu asilie.
Unatazama E-News East Africa TV. Mimi naitwa February Omari. Endelea kunicheki kupitia mitandao yangu yote ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok, kote natumia jina hilo hilo. And this time around E-News tunavuka zetu boda. Stori za mbele za kiburudani tuko nazo pia hapa. Beyonce katimiza miaka yake 44, washikaji zangu. Ukimwangalia mtoto mlito mdogo kabisa, Wanafanya nini hatujui. Huku kwetu tunaambiwa tuende gym au tuzingatie masuala ya diet na vitu kama hivyo hapo. Kuna wengine diet zinatushinda kusema kweli. Sasa sisi tufanyaje? Lakini ukimchekia bado mtoto mdogo kabisa, yani yule miaka 44 na watoto wake kama watatu hivi, afu unamwona bado anakuwa anavutia. Big shout out kwa Jay-Z, maana anaonekana anamtunza vizuri sana. Anaonekana anamtunza zake fresh, afu maisha yanakuwa hivi. Nikikuuliza ni ngoma gani ya Beyonce ambayo wewe unaikubali, nitajie pia kupitia comment section ya East Africa TV. Dondosha comment yako hapo, ngoma fulani ya Beyonce unaikubali na utueleze sababu. Mimi napenda Run the World. Niuliza kwa nini Who Run the World? Girls, girls. Naipenda ile. Sasa package ya story kuhusiana na birthday ya Beyonce zikoje zikoje? Mwanangu Blessing Teba anakuja kutuletea kupitia E News ya East Africa TV. Stay there you are.
Wewe endelea kutafuta piskali, alafu piskali anatafuta mwenye kisu kikali. Hujanielewa bado eh? He, na utonielewa kama una D mbili. Ladies and gentlemen, karibu kwenye Kubwa Kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na hapa ndio sehemu pekee ambayo tuna story zote kali. Twenzetu, twenzetu, twenzetu. Tarehe 4 Septemba mwaka 1981 ndio tarehe aliyozaliwa mwanamuziki mashuhuri duniani. Hapa namzungumzia Beyonce Knowles Carter. Alizaliwa huko Houston, Texas, Marekani. Beyonce amefikisha miaka 44 na mashabiki wake kote ulimwenguni wamemtakia heri ya siku ya kuzaliwa pale mjini Instagram baada ya kusema kwamba yes, leo ndio siku yangu ya kuzaliwa. Wamemiminika vya kutosha pale kuonyesha love kwake mwanamuziki mkubwa duniani Beyonce. Ikumbukwe kuwa Beyonce alianza rasmi muziki akiwa na kundi la Destiny's Child mwishoni mwa mwaka 1990, lakini albamu yake ya kwanza ya Solo Dangerous in Love ilitoka mwaka 2003. Kama tukihesabu kuanzia mwaka 2003 mpaka sasa 2025, Beyonce ametimiza miaka 22 kwenye game ya muziki kama msanii wa solo. Lakini tukihesabu tangu enzi za Destiny's Child takriban mwaka 1997, basi ni zaidi ya miaka 28 kwenye tasnia ya muziki. Beyonce ambaye ameandika historia katika tasnia ya muziki anaendelea kubaki kileleni akiwa kama mwanamuziki wa kike mwenye tuzo nyingi zaidi za Grammy duniani. Mpaka sasa Beyonce ana tuzo za Grammy 35. Lakini pia Beyonce ni msanii mwenye thamani ya utajiri unaokadiriwa kufikia zaidi ya dola milioni 800 ambazo ni zaidi ya trilioni 2 kwa fedha ya Kitanzania. Lakini pia ni nyota wa kike aliyeolewa na rapper Jay-Z ambaye anataja kuwa mwanamuziki tajiri zaidi duniani. Sisi kama E-News tunamtakia kila la heri Beyonce kwenye siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday Beyonce. Kama amenisikia vile. Fresh utaki au? Yes, bila nimekusogezea story hiyo ndani ya Kubwa Kuliko za E-News. Twenzetu.
On to the next one kupitia E News za East Africa TV, tinga na pamoja kwa vijana. Wahenga waliwahi kusema kwamba elimu haina mwisho. Tulikuwa tunashangaa watu wazima wakirudi madarasani, lakini msanii mkali na mkubwa kutokea Kenya kadhihirisha hilo wazi kabisa, kwa sababu hivi ninavyokuambia, Bahati kutokea Kenya karudi zake chuo, anachukua zake shahada ya kwanza kabisa habari za kibiashara. Nini kimepelekea akarudi shule na kwa nini? Yani unajua zile, kwa sababu tunaona vile ambavyo tayari ameshajipata, ana maisha yake mazuri, ana makampuni yake kibao tu, wife pale, watoto wa kutosha. Ukimwangalia kama hana shida hivi, lakini ndio hivyo karudi zake chuo au vibana kujichukulia shahada yake ya kwanza kabisa, amin kabisa, habari za kibiashara. Sasa Blessing Teba anatupa full package ya story kumhusu Bahati kutoka Kenya, msanii ambaye anafanya poa sana. Tizame.
Msanii kutoka Kenya Kevin Kioko Bahati ameanza safari yake mpya kutoka kuwa mwanamuziki mpaka kujiunga chuo kikuu cha East Africa kusomea shahada yake ya kwanza ya teknolojia ya habari za biashara, kitu ambacho mashabiki zake wamekitafsiri kama huenda anataka kuachana na mambo ya music ili ajikite zaidi kwenye mambo ya elimu. Ngoja tuone, huenda inawezekana ni kweli au vipi. Ikumbuke kuwa ngoma yake ya mwisho ameitoa miezi 6 iliyopita ambayo inaitwa Mimi na Wewe, lakini kwa sasa ambaye ni mke wake Diana Marua ametoa ngoma yake inayoitwa Bibi ya Tajiri, ngoma ambayo kwa sasa inafanya vizuri huko Kenya. Lakini bado mashabiki hawajaamini kwamba huenda ni kweli Bahati amerudi shule. Wengine wanasema kwamba huenda ni kiki ya kuja kutoa ngoma kwa sababu Bahati kwenye swala la kuwachanganya tu mashabiki zake, hilo somo wa kufeli darasani ana A. Sio mara ya kwanza Bahati kuzua mijadala mbalimbali kwa mashabiki zake. 2016 aliacha muziki wa gospel ambao alikuwa anaufanya na kujikita kwenye ngoma ambazo sizo za dini, kitu ambacho kiliibua mijadala mbalimbali kwa mashabiki wake ambao walikuwa Kama msanii wa gospel, kuona kwamba mbona kama msaliti hivi, na mpaka sasa hivi amekazia hapo hapo, anapiga tu ngoma ya kisasa anaondoka. Lakini pia 2022 aliingia kwenye siasa kwa mara ya kwanza akigombea kama mbunge, lakini hakupata nafasi, kitu ambacho pia kiliibua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuona kwamba kutoka kwenye muziki tena amehamia kwenye mambo ya siasa. Sasa hivi ametoka kwenye mambo ya muziki anahamia kwenye mambo ya shule. Ila we bahati kweli, unayo bahati. Yes, wanasema anayeshukuru huongezewa. Mimi nakushukuru sana wewe rafiki yangu ambaye umeng'ang'ania East Africa TV kwenye kubwa kuliko E-News, na bila shaka bila yana umeenjoy vya kutosha. Mimi sikupi 5 na kupa 10 kwa sababu wewe ni familia. Mimi ni mwanao japo janizana naitwa Blessing Teba pale mjini Instagram, naenda kwa jina moja tu la blessing_teba.
Asante zangu nyingi ziwafikie washikaji zangu Yas, ambao hivi ninavyozungumza na wewe, kama unahisi mimi naishije ama nakamilisha vipi mambo yangu, wananipatia mkopo wa bustisha pale ninapotaka kukamilisha miamala yangu, lakini ninapotaka kukamilisha jambo langu napatiwa Nivushe Plus. Nataka kukamilisha malengo yangu napatiwa kibubu ambacho naweka pesa kidogo kidogo. Sisi tunaelewana, mwisho wa siku msimkashangaa na miliki mjengo wa ndoto zangu wa kutosha tu mkubwa yani, au vibana, yote kwa sababu naamini kila hatua mix, na ndio maana wao wanatuambia kwamba inabidi unapotembea kwenye maisha yako make sure unakaa na mix, kwa sababu kila hatua ni mix. Sasa ili uenjoy, bonyeza nyota 150 nyota 01 ramaleli, ama pakua Mix Super App, endeleza kufanya mambo yako fresh kwa sababu kila hatua mix. Asante kwa kutazama E News ya East Africa TV. Big shout out kwa wote ambao wamehusika hapa, Blessing Teba, Dickson Msami, super producer kabisa, na wewe ambaye unaitizama, mtu wa maana kabisa. Tuendelee kuchekiana kupitia Instagram, Facebook, TikTok kote @FebrelOmari. Tukutane next time. Ciao.